Madhabahu kuu 9 zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo wao kujua. Neno la Mungu linasema hivi katika Waamuzi 6:22 hadi 32. Neno la Mungu linasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukakate Ashera iliyokuwa karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa mji, watu wa nyumba baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja amebomoa madhabahu yake. Basi akamuita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu amebomoa madhabahu yake. Amen. Amen. Ujumbe huu ndio utakaotuongoza katika siku zote hizi za jioni na semina hii ya jioni. Na asubuhi tutakuwa na ujumbe mwingine kama nilivyokuambia. Kwa hiyo muombe Mungu angalau akupe neema upate dozi kamili. Bwana asifiwe. Tunajifunza madhabahu kuu 9 zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho pasipo wao kujua. Katika ujumbe huu peke yake, yani katika kichwa hiki peke yake, kuna mambo muhimu matano. Yani huu ujumbe tu peke yake, hiki kichwa nilichokitamka kina mambo matano. Jambo la kwanza ni madhabahu kuu 9. Hilo ni jambo la kwanza. Na kwa nini ziitwe madhabahu kuu 9? Ziko sababu zake ambazo nitazieleza. Jambo la pili katika ujumbe huu ni umuhimu wa kulinda mawasiliano kati yako na Mungu yasikatike pasipo wewe kujua, au kwa lugha rahisi, nguvu ya mawasiliano kwa Mkristo, nguvu ya mawasiliano kwa mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni, nguvu ya mawasiliano kwa mtu wa Mungu. Kama kuna jambo la msingi sana kwenye maisha yako wewe ni mawasiliano. Kama kuna kitu cha kuchunga katika Ukristo wako, katika wokovu wako, mawasiliano. Mawasiliano ndiyo jambo la kwanza la msingi kwenye maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu yeyote afanikiwe, lazima mawasiliano. Ulimwengu wa roho, mawasiliano. Duniani kawaida, mawasiliano. Mawasiliano yana nguvu mno katika maisha ya mwanadamu. Na kama kuna kitu cha kuchunga kwenye maisha yako ni mawasiliano.
Na kwa bahati mbaya sana, Wakristo wengi hawana mawasiliano kati yao na Mungu. Yaani watu wengi hawana mawasiliano. Yaani tunaposema mawasiliano ni ile hali ya Mungu kusema na wewe usikie na wewe kusema na Mungu asikie. Watu wengi sana hawana mawasiliano. Na mawasiliano ni zaidi ya kuitwa Mkristo. Maana mtu anaweza akaitwa Mkristo lakini akawa Mkristo wa jina, hana mawasiliano kati yake na Mungu. Lakini si hivyo tu, mawasiliano ndiyo chombo kikubwa kwa dunia nzima. Yaani kiongozi yeyote anayetaka kuleta maendeleo duniani, namba moja, lazima awe na mawasiliano. Akishafanikiwa kwenye mawasiliano, mengine yote ataenda yenyewe. Lakini pia hata shetani akitaka kuliharibu kanisa, kitu cha kwanza kabisa anakata mawasiliano kati ya madhabahu na Mungu. Akishakata mawasiliano kati ya madhabahu na Mungu, maana yake sasa watu watakuwa wanaenda kwa akili zao, ule uvuvio wa Roho Mtakatifu hautakuwepo. Anachoshughulika nacho mawasiliano. Shetani akitaka kuvuruga ndoa, kitu cha kwanza anachoshughulika nacho mawasiliano. Hashughuliki na vitu vingine. Namba moja, mawasiliano. Hata ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo pale Edeni, shetani alichoshughulika nacho pale kikubwa, tunasoma maandiko matakatifu, kikubwa alichoshughulika nacho pale mawasiliano. Yaani ukisoma Biblia utaona alichoshughulika nacho pale ni mawasiliano tu. Alipofika pale akakata mawasiliano kati ya Adamu na Mungu, alafu akakata mawasiliano kati ya Adamu na mkewe. Ndicho alichofanya shetani. Na alipomaliza yakaondoka. Na ili ujue mawasiliano yalikatwa kati ya Adamu na Mungu, hata Mungu alipokuja mara nyingine tena kumtembelea Adamu, aliuliza, Adamu, Adamu, uko wapi? Kwa nini? Hakuna tena mawasiliano. Wakati kuna mawasiliano, alikuwa akija anamkuta Adamu yuko pale, lakini adui alichofanya akakata mawasiliano. Lakini sivyo tu, alipokuja kwa Adamu na Eva alikata mawasiliano. Alikataje mawasiliano? Utaona wakati uumbaji ulipoanza, Biblia inasema Adamu alipoletewa Eva alisema, huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Yaani maneno mazuri kabisa, maneno ya kuonyesha kwamba amefurahia uwepo wa mkewe. Lakini baada ya mawasiliano kukatika, utaona hajasema tena maneno. Sasa huyo mwanamke, maana yake mawasiliano tena hayapo. Na pale ndiko mawasiliano ya ndoa yalianza kuleta shida. Alichoshughulika nacho mawasiliano. Na hata kwenye ndoa, shetani akitaka kuivuruga ndoa, uchawi ni hatua ya mwisho. Cha kwanza kabisa anakata mawasiliano kati ya baba na mama. Akishakata mawasiliano yanaondoka. Haya mengine anajua mtayamaliza wenyewe. Na mawasiliano yakishakatika kwenye familia, maana yake hakuna mipango ya maendeleo, hakuna maombi, hakuna maongezi. Yaani mawasiliano yakishakatika, mwezi kwa mkasema leo tunapanga, leo tuombe, leo familia ifanye maombi. Tutashangaa huyu anaenda tu analala, huyu mwingine anapita hivi, huyu mwingine pita hivi, huyu mwingine chumbani kwake, huyu mwingine hivi. Watu wanaishi kwa message tu. Nisha kwambia hela ya matumizi imeisha, unielewi. Naye anatuma message namwambia sasa na wewe si ununue, kwani mimi niko mwenyewe humu ndani? Kwani watoto nimezaa mimi mwenyewe? Ina maana wewe unielewi. Yaani ukishaona hivyo, ujue adui amekata mawasiliano. Kuna watu wako sebule moja lakini wanachati, na hawachati kiungwana, hawachati kwa upendo, wanachati kwa sababu watoto wako hapa. Mwingine ameshika simu yake, nimeshakwambia ila matumizi unaoacha haitoshi. Wako hapo wanaangalia TV, mwingine anamwambia hivi, haitoshi na wewe si uongezee. Anambia sasa wewe mwanaume mbona sikuelewi? Naye anamjibu, anambia hata mimi sikuelewi. Ukishaona hivyo, ujue adui amekata mawasiliano. Na akishakata mawasiliano kila kitu kinaharibika. Na kama kuna kitu cha kuchunga kwenye maisha yako mpaka siku unakufa, mawasiliano. Na ndio maana hizi madhabahu nitakazozifundisha zinashughulika na mawasiliano. Yaani mawasiliano yakishakatika hakuna kinachoendelea. Sasa mawasiliano yana faida nyingi sana kwa mtu wa Mungu. Faida ya kwanza, mawasiliano yanakusaidia kujua ni roho gani iko ndani ya moyo wako. Na kama kuna kitu cha msingi mwanadamu kufahamu kwake ni kujipima. Yaani ukiwa na mawasiliano mazuri kati yako na Mungu, itakusaidia kujua roho iliyoko ndani ya moyo wangu ni ile ile roho ya Mungu au roho ya adui. Kwa sababu adui anaweza akatoa kitu kizuri akaweka kibaya. Kama una mawasiliano huwezi kuelewa.
Unaweza ukakaa tu ukaona mimi ni yule yule naendelea vizuri, kumbe roho wa Mungu alishaondoka siku nyingi. Ndivyo tunavyosoma kwenye kitabu cha Samueli ya kwamba Mfalme Sauli roho wa Mungu alimwacha, alafu akavaliwa na mapepo. Maandiko matakatifu anasema akavaliwa na roho chafu. Alafu yeye hana habari, yeye anaendelea tu kuongoza. Ila wale watumishi wake, wanajeshi wake wakamwambia, mzee, roho iliyoko ndani mwako sio roho ya Mungu. Akamwambia, mmejuaje? Akamwambia, wewe una roho chafu. Na ukitaka tudhibitishe, ita mtu aliye stadi wa kuimba na kusifu, ili atakaposifu utukufu wa Mungu ushuke, zile roho chafu zikuachie. Ndio Daudi mwana wa Yese akaitwa. Alipoletwa pale, ikawa mfalme Daudi akikaa kwenye kikao, yale mapepo yanalipuka. Yakilipuka, Daudi anapiga vinanda, anapiga zeze, utukufu wa Mungu unashuka, yale maroho yanamwachia. Sasa yeye alikuwa hana mawasiliano kati yake na Mungu. Kwa wale mnaosoma Biblia unafahamu mawasiliano yalikatika kati ya Sauli na Mungu. Kwa hiyo watumishi wake ndio walioona ya kwamba mzee, roho iliyoko ndani ya moyo wako si ile roho ya Mungu tena, roho ya Mungu imeondoka. Kwa hiyo mtu anapokosa mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, hata adui akiweka cha kwake huwezi kujua. Lakini kama una mawasiliano mazuri utajua tu nimevaliwa na roho ya kiburi. Utajua tu hii roho sio ya Mungu. Utajua kuna roho imenivaa inayonitenga mimi na Mungu, na utaanza kuishughulikia. Lakini faida ya pili ya mawasiliano, inakusaidia kujua unakufa lini. Ndio uzuri wa mawasiliano. Kwa mtu yeyote mwenye mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, hafi kama mnyama. Kwa sababu gani? Mbuzi au kondoo analishwa majani asubuhi, kumbe anachinjwa saa 9. Angekuwa anajua anachinjwa saa 9, hata majani asingekula. Sasa na maisha ya mwanadamu tofauti na mnyama. Kwa mtu yeyote aliye na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, hafi kama mnyama. Soma historia nzima ya Biblia utaona watu wote waliokuwa na mawasiliano mazuri kati yao na Mungu, ilikuwa saa ya kuondoka duniani lazima Mungu awape taarifa. Na hakuna kitu kizuri kama hicho ili mtu atengeneze maisha yake. Ndio maana mzee Daudi anasema, Bwana unipe moyo wa hekima, nijue kuzihesabu siku zangu, nijipatie moyo wa hekima. Anachoomba Daudi, Mungu nisaidie ile saa ya kuondoka kwangu nisiende jehanamu. Kama una mawasiliano mazuri kati yako na Mungu, huwezi tu kufa kama mnyama, lazima Mungu atakupa taarifa. Tunasoma haya kwa watumishi wa Mungu wengi sana. Wa kwanza kabisa Ibrahim alijua mpaka saa yake anayoondoka. Lakini wa pili tunayejifunza ni Israeli ambaye ni Yakobo, alijua mpaka saa yake anayoondoka. Lakini pia wengine tunaoendelea kujifunza kwenye Biblia ni mfalme Hezekia. Ukisoma maandiko matakatifu yanasema Hezekia alikuwa na mawasiliano mazuri sana kati yake na Mungu. Na maandiko matakatifu yanasema akaletewa ujumbe na nabii Isaya. Aliugua jipu. Lile jipu wataalamu wa Biblia wana tafsiri ni kansa, ni aina ya kansa iliyompata Hezekia. Biblia inasema Hezekia akaletewa ujumbe, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana hakika utakufa wala hutapona. Sasa unaona kile kitendo cha kuletewa taarifa kimeshamsaidia kujua nitengeneze njia zangu. Lakini Hezekia alipoletewa ule ujumbe akaona hapana, kama Mungu ni kweli saa yangu ya kuondoka imefika, bado na nafasi ya kusema na wewe. Akajigeuza ukutani, Biblia inasema akalia sana sana, alafu akamkumbusha Mungu mambo aliyoyatenda. Tazama Mungu, nimetetea hekalu lako. Tazama nimetetea watu wako Israeli. Tazama nimeenda mbele zako kwa uaminifu. Nimefanya kazi yako kwa nguvu zangu zote, maisha yangu yote, sijakuacha, sijakaa mbali na wewe. Nimetetea amri zako, nimetetea sheria zako. Ili kuonyesha Hezekia na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu. Tuko sawa sawa mpaka hapo eh? Bwana asifiwe. Ili kuonyesha na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, Mungu akasikia maombi ya Hezekia. Akamwambia nabii Isaya, kamwambie mtumishi wangu Hezekia, nimesikia maombi aliyoyaomba, na kwa swala la kupona lile jipu, ile kansa, mwambie wachukue mkate wa tini wa utwange wapake. Alafu sivyo tu, nimemuongezea miaka 15, awe na uhakika wa miaka 15 ya kwamba kama ana 70 ataenda 85, kama ana 80 ataenda 95, kama ana 90 ataenda 105.
Awe na uhakika ana miaka 15 mbele. Kilichomsaidia Hezekia, alikuwa na mawasiliano mazuri kati yake yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine tunayejifunza kwenye Biblia ni kina Stefano. Stefano naye alikuwa na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu. Na ndiyo maana ile saa wanampiga mawe, alimuona mwana wa Adamu, alafu akasema, Bwana Yesu, usiwahesabie dhambi hii. Akatubu kwa ajili ya wale watu na akawaombea msamaha wale watu. Hii ni kuthibitisha alikuwa na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu. Lakini mwingine tunayejifunza kwenye Biblia ni Mtume Paulo. Paulo naye alikuwa na mawasiliano mazuri sana kati yake na Mungu. Na ndio maana ukiona kwenye nyaraka zake ameeleza vizuri ya kwamba saa yangu ya kufariki, ya kumiminwa kwangu imefika. Alijua kabisa sasa ninaondoka. Kwa hiyo mawasiliano yanakusaidia wewe kuwa na uhakika na mambo unayoyafanya. Watu wengi wenye mawasiliano mazuri kati yao na Mungu, kwanza hawapotei kiroho. Lakini si hivyo tu, mawasiliano yana faida nyingine. Nataja faida chache. Faida nyingine ya mawasiliano ni hii, ni kuwa na uwezo wa kuzipima na kuzitambua roho mbalimbali zinazotenda kazi nyakati za leo. Ukiwa na mawasiliano mazuri kati yako na Mungu, itakusaidia kuzipima roho. Kwa mtu yeyote mwenye mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, anaweza kutambua haya mafundisho ni ya kweli, haya ni ya uongo, hii ni roho ya Mungu, hii siyo roho ya Mungu. Hiyo yote ni mawasiliano. Ukishakuwa na mawasiliano mazuri kati yako wewe na Mungu, yani hakuna roho itakayopenya Mungu asiseme na wewe. Na ndiyo maana hizi madhabahu 9 nitakazofundisha ni zile adui anazitumia ziwakatishe mawasiliano watu na Mungu pasipo wao kujua. Hilo ni jambo la muhimu sana. La pili liko katika ujumbe huu. Jambo la tatu ni hili neno ulimwengu wa roho. Ni hili neno ulimwengu wa roho. Hili ni jambo la tatu liko katika ujumbe huu, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho nitauelezea kule mbeleni kwa sehemu kubwa tunapoendelea na mafundisho. Lakini ulimwengu wa roho kwa kifupi ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini matokeo yake yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Mtu akikwambia nina vita katika ulimwengu wa roho, maana yake nina vita visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini matokeo yake yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa bahati nzuri sana, vitu vyote anavyofanya mwanadamu lazima vianzie katika ulimwengu wa roho. Yaani maisha ya mwanadamu yote yametawaliwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu yeyote amekutana na majanga, yalianza katika ulimwengu wa roho. Hata uumbaji, Mungu alianza kuumba kwa jinsi ya rohoni kwanza. Hata mwanadamu alianza kuumbwa kwa jinsi ya rohoni kwanza. Yale maneno Mungu aliyosema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, katika ulimwengu wa roho tayari ameshamuumba. Kwa hiyo ulimwengu wa macho ya damu na nyama ulikuwa unadhibitisha kilichoonekana katika ulimwengu wa roho. Na mtu akifahamu vita na maana ya ulimwengu wa roho, alafu akawa na mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, ni ngumu mno mtu huyu kukuta anavamiwa na vitu asivyovijua, kwamba anashtuka, he, ndio kimetokea, anashangaa, he, ndio jambo fulani limetokea, anashangaa, he, mtoto wangu ndo ameharibika hivi. Kwa mtu yeyote anayefahamu maana ulimwengu wa roho, lakini pia mwenye mawasiliano mazuri kati yake na Mungu, hawezi kushangaa matukio yanayotokea. Kwa nini? Mungu alishasema naye kwanza. Yaani ulimwengu wa roho unatumika kuleta kitu kitakachotokea. Nikitolea mfano mzuri ni huu. Ukiona mtu anachomwa kisu leo, alishachomwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona ajali inatokea leo, ilishatokea katika ulimwengu wa roho. Ukiona ndoa ya mtu inavunjika leo, ilishavunjika katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu anafanikiwa leo, alishafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu anafilisika leo, alishafilisika katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu amejitenga na Mungu wake leo, hataki kanisa, hataki ibada, hataki maombi, hataki sala, alishakataa hivyo vitu katika ulimwengu wa roho. Shida ni kwamba watu wengi hawajui namna ya kupambana vita ya ulimwengu wa roho. Labda nieleze mfano mwingine unaweza kueleweka zaidi. Kwa mfano, mtu Ndoto inaweza ikaeleweka. Mtu amelala akaota ndoto. Ndoto mara nyingi sana inabeba mambo ya rohoni. Ila sasa tu ufahamu aina ya ndoto katika zile aina tano za ndoto, ufahamu ni ndoto aina gani. Sasa nataka nieleze ndoto ya upande wa Mungu. Mtu anaweza akalala akaota ndoto anavunjika mguu. Yaani amelala kabisa akaota amevunjika mguu. Na kwenye ndoto akashtuka mpaka kuta mguu kama vile una maumivu fulani. Sasa pale unaonyeshwa ya kwamba katika ulimwengu wa roho umeshavunjika mguu. Ila kitu hicho kinatakiwa kidhibitishwe ulimwengu wa damu na nyama. Na unaonyeshwa kwamba una vita katika ulimwengu wa roho na mguu umevunjwa katika ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa damu na nyama unataka udhibitishe. Sasa mtu huyo aliota ndoto ya namna ile, ili hayo mambo yasije yakatokea, anatakiwa muda ule ule alioshtuka usingizini aingie kwenye maombi, aombe mpaka apokee majibu ya kwamba kitu hicho hakitatokea. Sasa anapokeaje majibu? Majibu unayapokea kwa njia hii. Ukiota umevunjika mguu, unaingia kwenye maombi, unaomba mpaka upate amani moyoni. Ukishapata amani moyoni, hiyo vita umeishinda. Lakini ukishaona hakuna amani, ujue vita inaendelea. Kwa hiyo hata ukiwa kazini omba, usiku omba. Ukishaona amani imekuja, hiyo vita umeishinda. Lakini ukipuuzia, unajua kuna mtu anaweza akaota amevunjika mguu alafu akapuuzia. Ukipuuzia unashangaa miaka 4 toka umeota ndoto, miaka 4 unashangaa umeshasahau kila kitu. Ghafla umepakiwa kwenye pikipiki, pikipiki inaacha njia, mnagonga wapi, alafu mguu unavunjika pale pale. Na ukivunjika utashangaa ile picha ya ndoto ya miaka 4 narudi pale pale. Yaani ukiwa pale hata bila kupelekwa hospitalini, pale pale kwamba limevunjika, alafu pale pale unarudishwa niliota. Unaonyesha kwamba ile vita uliipuuzia kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo adui amekuja kuidhibitisha. Wakati mwingine mtu anaweza kuota amegombana na mke wake au mume wake, yaani wamefarakana kabisa, mmegombana mmegombana mpaka ameshika kisu anataka kuchoma. Ukiamka asubuhi amani tele. Unauliza, baba vipi? Salama mke wangu, vipi bwana? Unaenda kazini? Hii ndoto mbona nimeota? Kumbe unaonyeshwa katika ulimwengu wa roho ndoa tayari imeshavamiwa. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuomba pale pale. Watu wengi kwa nini ndoa zao zinafika mahali mpaka zinapelekwa kuvunjwa mahakamani? Ni kwa sababu vita inaanza kwenye ulimwengu wa roho, hawashughuliki. Vita inakolea kwenye ulimwengu wa roho, hawashughuliki. Vita inapambana ulimwengu wa roho, hawashughuliki. Ikishakuja kwenye damu na nyama, lazima utakuwa na nguvu ya ziada. Yaani lazima utafute nguvu ya ziada. Yaani upambane kwenye maombi usiku na mchana. Yaani kuna vitu ukishaacha vikatokea, mapambano yake ni makubwa mno, na unahitaji elimu, unahitaji maarifa, unahitaji mafundisho kwamba unavukaje kwenye jaribu lililoliacha likaingia ndani. Ni kama nyoka. Nyoka ukipambana naye nje ukamuua nje, umefaulu. Akiingia ndani mpaka kumtoa, utawasha mipira, utawasha sijui nini, na nyumba kama imejaa vitu, ukigeuka hapa manini, mabegi, ukigeuka upande huu makabati, ukigeuka upande huu. Yaani nyoka akishaingia humo ndani, mtachoma mipira, mtafanya nini, utamwaga petroli, utamwaga nini. Ukilala usiku huna amani, ukijigusa mwenyewe sema ndo mwenyewe huyo nyoka. Yaani vita yako inakuwa kubwa, lakini kama ungemzuia asiingie ndani, ungelala kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kuna watu wengi vita inatokea ulimwengu wa roho wanapuuzia. Mwingine anaweza kuota anafunga ndoa na ameshaolewa. Anaota anachumbiwa na ameshaolewa. Anaota kwamba sijui amechumbiwa na mwanaume mwingine na yuko na mwanaume mwingine. Na anaamka tu anaambia wenzake, nimeota ndoto eti ndo nachumbiwa, nimeota ndoto eti ndo naolewa. Kumbe katika ulimwengu wa roho adui ameshaandaa, ameandaa kuvunja ndoa na ameshaandaa na mwanaume wa kukuchukua. Kwa hiyo ulitakiwa uingie kwenye maombi, uombe ndoa, ukatae mpaka ifike mahali usiote tena hizo ndoto. Hiyo ndio tunaita ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana kidogo sema amen. Lakini jambo la nne ambalo liko kwenye ujumbe huu, jambo la nne, nitafundisha kwa sehemu namna ya kuzitambua madhabahu wanazozitumia hawa wanaoabudu mashetani. Maana kama mnafuatilia vizuri historia ya ulimwengu leo, madhabahu ya shetani inafanya kazi kwa nguvu zote, na wako watu wameshaanza kujenga maeneo mengi. Ukienda Dar es Salaam, Arusha, wapi, Moshi, Mwanza, madhabahu za shetani zimejengwa maeneo mengi na watu wengi wanakwenda kuabudu kwenye hizo madhabahu. Kwa hiyo nitakueleza namna ya kuzitambua hizo madhabahu na kuzishughulikia. Lakini jambo la tano katika ujumbe huu nitakufundisha namna ya kuitambua madhabahu ya Mungu, ya kwamba madhabahu ya Mungu inafanyaje kazi, na utajuaje hii ni madhabahu ya Mungu, na utajuaje kwamba hapa ndiko Mungu wa kweli anakoabudiwa. Haya ni mambo matano yako katika ujumbe huu tunaojifunza, unaosema madhabahu kuu tisa zinazotumika kukata mawasiliano kati ya watu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, kuzitambua madhabahu kuu tisa. Jambo la pili, kulinda mawasiliano kati yako na Mungu. Jambo la tatu, ulimwengu wa roho na nguvu yake. Jambo la nne ni kuzitambua madhabahu za hao wanaoabudu mashetani. Na jambo la tano ni namna ya kuitambua madhabahu ya Mungu yenye ushindi katikati ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Swali, kwa nini nafundisha ujumbe huu? Kwa sababu ninaamini hivi, watu wengi wamesikia sana neno madhabahu, lakini kwa bahati mbaya sana si wote wamekaa katika hilo neno. Sasa kwa nini mimi nafundisha ujumbe huu? Nafundisha ujumbe huu kwa sababu kuu tano. Hizi ndizo sababu. Yaani ukiulizwa katika wiki hii mnafundishwa nini? Tunafundishwa madhabahu kuu tisa. Kwa nini mnafundishwa? Tunafundishwa kwa sababu tano. Sababu ya kwanza, nafundisha ujumbe huu kwa sababu watu wengi hawajui thamani ya madhabahu wala nguvu ya madhabahu katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yao. Hiyo ni sababu namba moja ya msingi kubwa kuliko zote. Sababu ya kwanza, watu wengi hawajui thamani ya madhabahu wala nguvu ya madhabahu kwenye maisha yao katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni sababu namba moja. Sasa tunapobaki kwenye hii sababu namba moja, kabla sijaendelea na hizi zingine, kwa nini ninasema hivyo? Hapa mbele tunayo madhabahu hii hapa. Ndio picha nzuri ya neno tutakaloendelea nalo katika hizi siku zilizoko mbele yetu. Tuna hii madhabahu. Lakini naamini hivi, kuna mtu amekuwa Mkristo wa zaidi ya miaka 30. Ukimuuliza nini maana ya hii madhabahu, hajui. Kuna mtu ukimuuliza kwa nini kwenye kanisa huwa kunakuwa na madhabahu, hajui. Lakini sivyo tu, kuna mtu ukimuuliza swali, kwa nini tukikusanya sadaka huwa lazima zipelekwe kwanza madhabahuni, hajui. Na kuna mtu ukimuuliza kwa nini watu wanapotoa shukrani zao lazima wanakuja mbele ya madhabahu alafu wanaombewa, hajui. Kuna mtu ukimuuliza kwa nini saa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, kwa nini watu wanakuja mbele ya madhabahu, hajui. Kuna mtu ukimuuliza kwa nini saa kiongozi wa ibada anapoongoza ibada kuna saa anageuka madhabahuni, kuna saa anageukia watu, kuna saa anageuka madhabahuni, kuna saa anageukia watu. Je, kwa nini afanye hayo yote? Yaani kwa nini ile saa ya kuongoza ibada kuna saa anageuka huku madhabahuni? Anapogeuka huku madhabahuni kiroho inaashiria nini? Anapogeukia watu kiroho inaashiria nini? Kuna watu hawajui. Yaani hata kuna mtu ukimuuliza kwa nini kiongozi wa ibada amegeukia madhabahuni, hajui. Na kwa nini kuna sana wageukia wale watu wanaowaongoza, hajui. Ukimuuliza atakwambia ni namna ya ibada yetu, yaani ni namna ya kuweka ibada ikae sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tuko wote sema amen. Lakini sivyo tu, kwa nini inafika mahali huku madhabahuni wanakaa wale wanaoongoza ibada tu? Yaani huwezi kukuta mtu mwingine yuko huku madhabahuni kama hana tukio la kiibada. Kwa nini? Fuatilia vizuri madhehebu yote, hata akija askofu kama hana tukio lolote la kiibada atakaa kabisa kwenye viti vya kawaida, Hata akija nani atakaa viti vya kawaida. Kwa nini akija asiingie moja kwa moja madhabahuni akakaa? Lakini leo nataka niwape swali la challenge, lakini mtalala nayo alafu nitaijibu huko katikati mbele ya safari. Mkikosa majibu nyie, mkikosa majibu utajibu. Lazima tu kila mtu kichwa kifanye kazi. Kuna watu hawajui kwa nini viongozi wa kanisa wakifika hapa huwa wanafanya hivi. Hawajui. Na mimi naongeza swali hapo hapo. Kwa nini viongozi wa kanisa wakifika hapa madhabahuni wanafanya hivi, lakini pia kwenye mazishi jeneza likiletwa kuna watu wanafanya hivi? Sasa hiyo mkae nayo. Mkikosa majibu kabisa tutatoa mbele ya safari humo, mkae nayo hivyo hivyo. Si mmeelewa watu wa Mungu? Tuko sawa sawa? Yani anafika hapa madhabahuni, saa ya kuingia madhabahuni atafanya hivi. Na wakati huo kuna mtu, wakati mwili wa marehemu umeletwa pale, tena anafanya kabisa hivi. Sasa kwa nini hapa mtu afanye hivi na kwa nini kwenye jeneza mtu afanye hivi? Hilo tutaliacha likae jinsi lilivyo. Sababu ya pili, kwa nini nafundisha somo hili? Nafundisha somo hili kwa sababu watu wengi wanaabudu miungu kwenye madhabahu mbalimbali wakifikiri ya kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai. Yaani kuna watu wanaabudu miungu kwenye madhabahu mbalimbali, lakini kwenye nafsi zao wanafikiri wanamwabudu Mungu aliye hai. Hiyo ni sababu namba mbili. Watu wanaabudu miungu kwenye madhabahu mbalimbali wakifikiri ni Mungu aliye hai. Sababu namba tatu, kwa nini nafundisha somo hili? Nafundisha somo hili ili kuifahamu madhabahu kubwa inayojengwa leo ulimwenguni na inayoamuru watu waabudu chini ya hiyo madhabahu. Leo kwa wale mnaofuatilia historia ya ulimwengu, kuna madhabahu kubwa inajengwa na mataifa makubwa, na kwa bahati mbaya sana mchakato wake umeanza tangu mwaka juzi, ambayo hiyo madhabahu itaamuru mataifa yote ya duniani, ya ulimwengu, yaabudu chini ya hiyo madhabahu. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo anazungumza habari ya yule mnyama ambaye atakuwa na chapa ya 66 na miujiza na kadhalika. Sasa kuna madhabahu kubwa inayojengwa leo ambayo inaamuru wanadamu wote, mataifa yote waabudu chini ya hiyo madhabahu, na inajengwa na mataifa makubwa. Na ukifuatilia mambo mengi yameshaanza kutokea leo. Kwa mfano, kuna matukio machache sana. Tukio la kwanza, mnafahamu mpaka sasa kuna zoezi linaendelea, na nafikiri kama sikosei ni Marekani au Uingereza, limeshaanza kufanya kazi la kutumia kadi ile ile habari ya 666 ile kwamba huwezi kuuza wala kununua mpaka umepigwa hapa chapa au katika mkono wako wa kuume hapa. Sasa kule imeshaanza, wametafuta kitu kama kimemory kile kimemory card kile kidogo kile ambacho kimetengenezwa vizuri, ambacho kupitia kile hutatembea na pesa, hutatembea na passport, hutatembea na kitu chochote. Unafanyiwa operation, kile kikadi kinaingizwa hapo, kinashonewa. Ukishakuwa na kile kadi unazunguka dunia nzima, dunia nzima, na watu wameshaanza kufanyiwa majaribio. Wewe ukifika kama ni pale immigration, unaweka tu mkono wako pale, kinakusoma jina lako, umri wako, una kiasi gani kwenye akaunti, na kabila lako, umetokea nchi gani, kinaeleza kila kitu. Yale ni maandalizi ya hii madhabahu inayojengwa leo, ambayo inaamuru watu wote waabudu chini ya hiyo madhabahu. Lakini pia kama mnafuatilia vizuri mfumo unavyoendelea leo, mnafahamu dunia kwa sasa ina utaratibu wa kuwa na dini moja. Kama mnafuatilia vizuri, dini moja, alafu iwe na siku moja ya kuabudu, ndio mchakato unaoendelea leo. Alafu sivyo tu, hii Biblia kuna mchakato wa kuiunga iwe kitabu kimoja. Baada ya kuondoa yale mambo wanayotaka kuyaondoa, waunganishe Biblia na Qur'ani iwe kitabu kimoja, kiwe kitabu kimoja. Lakini sivyo tu, mpaka sasa dunia ina utaratibu wa kuamuru karibu ulimwengu mzima Uungane na masuala ya wanaume kuoana kwa wanaume na wanawake kuoana kwa wanawake. Sasa yote haya yatafanyika chini ya hii madhabahu ambayo nitakuja kukufundisha. Lakini sababu ya nne, kwa nini nafundisha somo hili? Sababu ya nne ni ili kuepuka matapeli wa kiimani na kuangukia mikononi mwao. Kuna watu wanaitwa matapeli wa kiimani ambao nitakueleza wakoje na wanafanyaje kazi. Na sababu ya mwisho, nitakufundisha somo hili ili ujue namna ya kuvunja, kung'oa, kubomoa na kuharibu madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni sababu tano, namna ya kuvunja, kubomoa na kuharibu. Ninaamini kitu hiki, watu wengi sana wana maombi ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu, naingia mbele zako, navunja madhabahu iliyoko kwenye ukoo wetu, navunja madhabahu inayotesa familia, navunja madhabahu kwenye biashara yangu, navunja madhabahu. Lakini kwa bahati mbaya wanavunja vitu wasivyovijua. Yaani kuna mtu anasema navunja madhabahu ya hasira. Hasira sio madhabahu. Lakini atapambana, navunja madhabahu ya hasira. Mwingine ataingia kwenye mambo anasema navunja madhabahu ya chuki. Hakuna madhabahu ya chuki. Soma Biblia nzima, hakuna madhabahu ya chuki. Chuki ni matokeo, lakini chuki sio madhabahu. Bwana asifiwe. Lakini pia mtu anaposema navunja madhabahu fulani, lazima kwanza afahamu nini maana ya madhabahu ndio aingie kwenye kuvunja. Kama hujafahamu maana ya madhabahu, unaweza kusema navunja madhabahu, kumbe unaombea kitu kingine tofauti. Na ukishajua namna ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu, yani kuna maombi utakuwa unayafanya mwenyewe kwenye familia na mambo yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sababu tano za kukufundisha ujumbe huu, na ndio maana nikakwambia Mungu anapokupa neema usikose hata siku moja. Na tutamuomba Mungu akuepushie magonjwa, akuepushie chochote, ili uwepo madhabahuni pake kwa siku zote.